Kuanzia fungu la 18 mpaka lile la 20. Bwana Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Baba Askofu, ninakuletea wachungaji hawa mbele zako.
Ambao wake zao yeye aje asimame nyuma yako ili tuweze kujua there is seriousness in life. Na kwa sababu hatutaki hivi hivi, tunataka njia inyoke sawa sawa.
Amen.
Haya, kila mtu asimame nyuma ya mwenziwe. Hiki ni kitendo ambacho kimeheshimiwa na kanisa letu, nasi tunajitegemeza katika harakati hizi za kuweza kuwawekea mkono hawa, na tunaamini ya kwamba Mungu ataendelea kuwaongoza katika huduma yao. Wale walio na taratibu hizi zetu ni ukurasa wa 5. Mmesikia wandugu, mmesikia ndugu na wadada katika masomo matakatifu yaliyosomwa katika Injili, katika maandiko ya manabii na mitume, jinsi ilivyo na heshima na sifa kuu katika sifa kuu, mwito mkuu mlioitiwa. Mmechaguliwa kuwa wajumbe wa Injili ya neema ya Mungu katika Kristo Yesu. Mmetumwa kuwafanya wanafunzi mataifa yote, kuwafunza, kuwaonya, kuwalisha na kuwahifadhi watu wa Mungu, kuwatafuta kondoo wa Kristo waliotawanyika, aliyowatolea maisha yake, na kwa watoto wa Mungu walio katika dunia hii, ili waokoke kwake Kristo milele. Kwa ajili hiyo, fikirini nafsini mwenu maana ya utumishi wenu. Muangalie msiache kazi yenu na maombi yenu ya bidii na bidii zenu, hata mtakapokuwa mmefanya yote muyawezayo kama iwapasavyo kuwaletea wote mtakaopewa kuwatunza waupate wokovu ule wa kweli kwa moyo wa maisha, kwa moyo na maisha, kwa kumtegemea Kristo pekee. Unaoshuhudiwa na Roho Mtakatifu na ujuzi ule wa Mungu na ukamilifu wa mapenzi katika Kristo, ili mpate kumletea mtu kamili katika Kristo. Walakini hamuwezi kuwa na nia na mapenzi kuyafanya hivyo peke yenu, kwa kuwa nia hiyo na uwezo huo hupewa na Mungu tu. Basi yawapasa tena mahitaji kuomba sana mpewe Roho wake Mtakatifu. Natumaini sana ya kwamba mmeyapima na kuyafikiri mambo hayo katika miaka ya kujiweka tayari kwa utumishi huu, na ya kwamba mmekusudia kwa neema ya Mungu kujitoa kabisa kwa kazi hiyo aliyopenda Mungu kuwaitia, hata kwa kadri ya mwezavyo. Mtajitia kabisa katika jambo hilo moja na kuyaelekeza mambo yenu yote na masomo yenu yote katika njia hiyo, na ya kwamba mtadumu kumwomba Mungu Baba kwa upatanisho wa Mwokozi wetu wa pekee Yesu Kristo, mpewe msaada wa mbinguni wa Roho Mtakatifu ili muyatakase maisha yenu na ya walio kwenu na kuwatengeneza kama amri ya Kristo na mafunzo yake, ili muwe vielelezo kamili, ili watu wafuate na kusoma kila siku katika maandiko matakatifu na kuyafikiri, na ninyi na wao mtakuwa na mtakuzwa na kupata nguvu katika zaidi katika utumishi wa neno la Mungu. Na sasa, ili mkutano huu uliokutana hapa wa Kristo uliokutana hapa upate kufahamu nia zenu na mapenzi yenu katika mambo hayo, tena mpate kuthibitisha kubidishwa zaidi katika kazi zenu kwa ahadi yenu hii. Mtajibu waziwazi mambo haya mtakayoulizwa katika jina la Mungu na la kanisa lake juu hayo. Sasa nataka niwaulize na mtajibu nyote pamoja, na vile hamna mic, lakini tungeomba majibu yao yasikiwe pande zote. Kama kuna mic, kama hakuna nitawazungushia yangu hapa ili mjibu. Je, mwaona kwamba mmeongozwa ndani na Roho Mtakatifu kujitia katika kazi hiyo na utumishi huo, kumtumikia Mungu kwa utukufu wake, kwa kuhubiri Injili yake na kuthibitisha wema wake kwa watu wake? Jawabu:
Ndiyo nionavyo.
Maona hakika ya kuwa maandiko matakatifu yanayo mafundisho yote yatoshayo kuhitajiwa kwa wokovu wa milele kwa imani katika Kristo Yesu, katika Yesu Kristo. Tena mmekusudia katika maandiko hayo Kuwafundisha watu mtakaopewa, kuwatunza na kutofunza neno lolote lisipo watu kwa wokovu wa milele, isipokuwa laweza kuthibitishwa na kuhakikishwa katika maandiko matakatifu.
Ndiyo nionayo, nami nimekusudia kufanya hivyo kwa neema ya Mungu.
Mtakuwa tayari kwa bidii na uaminifu kuyafunza mafundisho yote ya uongo na uzushi yasiyopatana na neno la Mungu. Tena mtawaonya na kuwaongoza wagonjwa na wazima kwa siri na kwa wazi, kama walivyo na haja na kama mtakavyopewa nafasi.
Nitakuwa tayari kwa msaada wa Mungu.
Mtafanya bidii kwa uaminifu siku zote kutumia mafundisho ya Kristo na sakramenti zake na sheria zake kama alivyoagiza Mungu.
Nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Fahamu nia zenu na mapenzi yenu katika mambo hayo, tena mpate kuthibitisha kubidishwa zaidi katika kazi zenu kwa ahadi yenu hii. Mtajibu waziwazi mambo haya mtakayoulizwa katika jina la Mungu na la kanisa lake juu ya hayo. Sasa nataka niwaulize na mtajibu nyote pamoja, na vile hamna mic, lakini tungeomba majibu yao yasikiwe pande zote. Kama kuna mic, kama hakuna nitawazungushia yangu hapa ili mjibu. Okay, mmoja wenu atashika, mmoja atashika huko na mtashirikiana hapo na mimi nitawapa hii moja. Sawa? Haya. Je, mwaona kwamba mmeongozwa ndani na Roho Mtakatifu kujitia katika kazi hiyo na utumishi huo, kumtumikia Mungu kwa utukufu wake, kwa kuhubiri Injili yake na kuthibitisha wema wake kwa watu wake? Jawabu:
Ndiyo nionavyo.
Mwaona hakika ya kuwa maandiko matakatifu yanayo mafundisho yote yatoshayo kuhitajiwa kwa wokovu wa milele kwa imani katika Kristo Yesu, katika Yesu Kristo. Tena mmekusudia katika maandiko hayo kuwafundisha watu mtakaopewa, kuwatunza na kutofunza neno lolote lisipo watu kwa wokovu wa milele, isipokuwa laweza kuthibitishwa na kuhakikishwa katika maandiko matakatifu.
Ndiyo nionayo, nami nimekusudia kufanya hivyo kwa neema ya Mungu.
Mtakuwa tayari kwa bidii na uaminifu kuyafunza mafundisho yote ya uongo Na uzushi yasiyopatana na neno la Mungu. Tena mtawaonya na kuwaongoza wagonjwa na wazima kwa siri na kwa wazi kama walivyo na Kristo katika kanisa la Kimethodisti. Na wauliza sasa kwamba wayaamini mafundisho yake ya kwamba mmekusudia kuyahubiri hayo?
Ndivyo niaminivyo na ndivyo nitakavyohubiri kwa msaada wa Mungu.
Amen.
Amen.
Our conference secretary, take over from.
Bwana katika Injili mtajiweka chini ya wale watakaowekwa na kanisa la Methodisti, kanisa la Methodisti Coast Region Conference, wawe na utawala juu yenu.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu.
Mtakuwa na bidii katika kuomba na kuyasoma maandiko matakatifu na katika masomo mengine yaliyo msaada katika kuyajua hayo.
Nitajitahidi hivyo kwa msaada wa Mungu.
Mtajitahidi kujitengeza nafsi zenu na jamaa zenu sawasawa na mafunzo ya Kristo, na kujifanya wenyewe na wao pia kuwa vielelezo kamili mbele ya kundi la Kristo.
Nitajitahidi kufanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Mtathibitisha na kuhimiza kama mwezavyo kuwa na utulivu na amani na mapenzi kwa Wakristo wote na haswa kwa wale mtakaopewa kuwatunza.
Nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Kwa vile mlivyoitwa muwe makasisi katika kanisa la Mungu, Methodist Church in Kenya Coast Region Conference, na kwa kuwa kila mshirika wake hupewa msaada kwa msaada wa Roho Mtakatifu wa faidi, mtafanya kama mwezavyo kuujenga mwili wa Kristo na kumwonya na kumtia moyo kila mshirika akitumia kipawa cha neema alichonacho na kumleta kila mtu mbele ya Mungu mtimilifu katika Kristo Yesu.
Nitajitahidi kufanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Kwa vile mlivyoitwa muwe wajumbe kwa ajili ya Yesu Kristo katika kanisa la Kimethodisti Coast Region Conference, kuwasihi watu wapatanishwe na Mungu kama Mungu anavyosihi kwenu nyinyi. Mtakiamsha siku zote kipawa cha Mungu mlicho nacho kwa msaada wa Roho Mtakatifu, mshuhudie Injili ya neema ya Mungu kwa watu wote.
Nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Basi Mwenyezi Mungu aliyewapa nia ya kutenda mambo hayo yote nyinyi wachungaji, awajalie nguvu na uwezo kuyatimiza, ili aikamilishe kazi yake aliyoianza mioyoni mwenu. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amen.